Few remarks and introduce the political leadership who is present here today. Junnet, karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni, wageni wote ambayo wamefika leo hapa kwa ujumla, Kisumu oye! Kisumu oye! Nataka niombe kwanza wenzangu wabunge ambayo wamefika hapa leo kwa wingi wasimame juu ili waonekane, kwa sababu wako wengi sana wamekuja kwa sababu ya sherehe. Naomba msimame juu. Hawa ndio wabunge ambayo wamefika hapa, ambayo wamekuja kuungana na sisi. Naomba wapigiwe makofi. Nataka kuchukua nafasi hii kurecognize majority leader. Nataka kurecognize majority leader in the Senate, Honorable Aaron Cheruiyot yuko hapa, asimame juu. Tuko hapa na majority leader, leader wetu in parliament ya National Assembly anaitwa Kimani Ichung'wah yuko hapa. Then I want to recognize in special way the area MP, Honorable Shakeel Shabbir. Tuko hapa na Senator wa Kisumu, Professor Ojienda. Tuko hapa na Women Rep ya Kisumu, Mheshimiwa Ruth Adhiambo. Tuko hapa pia na Mheshimiwa Kisumu West anaitwa Mheshimiwa Rosa Buyu. Tuko hapa pia na Mheshimiwa Orodi yuko hapa Kisumu Central. Tuko hapa na Jared Okello yuko hapa, mbunge wa huko Nyando, na Aduma Owuor pia yuko hapa, mbunge wa Nyakach. Kisumu oye! Kisumu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, ningependa kusema hivi kwa niaba ya wabunge wenzangu ya kwamba leo ni siku ya kihistoria hapa Kenya na Uganda pia, kwa sababu ni siku muhimu ya kuunganisha nchi zetu mbili. Na I want to say that for sure, sisi kama watu wa eneo hii, dream ya baba yetu ambaye ametuacha Raila Amolo Odinga leo imekamilika. Alikuwa anataka sana hii reli itoke pale Narok ifike Kisumu, iende Uganda, iende mpaka DRC. Ameongea juu ya hayo maneno mara mingi sana, mnakumbuka? Sasa tunataka kushukuru Rais Dr. William Samoei Ruto kwa kuhakikisha ya kwamba hiyo ndoto ya baba imekamilika. Ya pili, tumeongea juu ya Jumuiya ya Afrika kwa muda mrefu sana, na inaonekana sasa tukiongozwa na viongozi wetu wawili, hiyo jumuiya inataka kukamilika. Sasa tuko pamoja na Uganda mambo ya pipeline, tuko na Uganda na mambo ya reli, na tutakuwa na hao mambo mengi. Sasa tutaunganisha nchi zote mbili na tutengeneze sasa Jumuiya ya Afrika kikamilifu kwa sasa ikuwe imefanyika. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, hii mambo ambayo inafanyika Kisumu leo sio mambo ya Kisumu peke yake. Wale watu ambayo watatumia hii reli watatoka Nairobi wafike Narok, wafike Bomet, wafike Nyamira, wafike Sondu, wafike na hapa Kisumu, waende mpaka Uganda. Sasa inaunganisha pia counties nyingi sana. Kuna wakora ambayo sasa wanapiga hii mambo, wanaongea juu ya hii. Ni kazi ilianzika mwaka ya 2016 ambayo ilianzika kutoka Mombasa ikakwisha hapo Narok, na walisema hii ni rail to nowhere. Today it is a rail to Kisumu, it's a rail to Kampala, and it's a rail to DRC, and it's a rail to Africa. Wale walaghai walikuwa wanapiga hii reli, sasa leo watapata aibu.
Na hii kampuni ambayo inatengeneza hii reli CRBC ndio ilijenga kutoka Mombasa mpaka Narok, na sasa wanataka kukamilisha safari yao mpaka huko Uganda na mpaka huko DRC. Kisumu mnasemaje? Kisumu mnasemaje? Kisumu mnasemaje? Kisumu mnasemaje? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana ndugu Junnet kwa hayo mawaidha. Thank you so much. Your Excellency, this is truly transformative. And really, as we come to mark this historic event,